Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani nilivyoweza kufanikisha kudesign hii movie title sequence ambayo nimeifanya ndani ya Adobe After Effects. Ni ya 3D lakini unaweza ukahisi imefanyika katika software za 3D kama Cinema 4D au 3ds Max, lakini nimeifanya mwanzo mwisho kwa kutumia Adobe After Effects kwa msaada wa baadhi ya plugins. So tuangalie kwanza ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Yep, nadhani umeiona na nahisi iko poa zaidi na inaonekana vizuri kuliko baadhi ya title sequence za Bongo Movie. Natania tu, baadhi ya Bongo Movie wana movie title sequence nzuri sana. So kabla sijaanza kukuonyesha vitu ambavyo nimevifanya, lazima kwanza nikupe tips and tricks ambazo zitakusaidia ili hata kama usipoielewa hii video, lakini haya maneno yatakuwa kikukumbusha utakapotakiwa kuvizingatia kabla hujaanza kutengeneza sequence yako. So kwa haraka haraka, cha kwanza kabisa lazima ujue kabisa kwamba title sequence yako itakuwa na urefu gani. Assume labda itakuwa na dakika moja, au labda mtu ambaye amedesign hiyo nani, huyo mtu ambaye ametengeneza movie amekwambia tunataka title sequence ambayo itakuwa na dakika moja mpaka labda dakika mbili au maximum dakika mbili. So ukishajua una dakika hizo, cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba wata provide audio au kuna mtu atatengeneza hiyo audio au wamekwambia watu utumie tunaita nini, royalty nani zile soundtrack. Kwa kama ni royalty soundtrack utabidi uingie kwenye zile site ambazo zinauza soundtrack. Usitumie tu from nowhere. Kama ni movie ambayo iko serious usitumie from nowhere tu umeingia Google umeandika ukadownload audio, kwa sababu watu wengi tu utasikia nimepata kutoka Google. No, watu wasichokijua ni kwamba Google haimiliki kitu chochote. Hivyo vitu vyote tunavyoviandika katika Google vinamilikiwa na watu. Google tu kazi yake ni kukuletea tu au matokeo unaposearch. Kwa hiyo iwe picha, iwe video, iwe audio, umeona, au iwe maandishi yoyote ukasema nimeyatoa Google, hiyo kauli iondoe kabisa, kwa sababu unaweza ukaingia matatizoni. Kwa hiyo ukishaingia kwenye hizo platform, ukishapata audio yako, unaanza sasa idea. Na kuna director mmoja hivi mkubwa sana Hollywood aisee kusema kwamba unapotengeneza vitu hata kama viko complicated vipi au vinaonekana vizuri sana, kama havina story ndani yake, basi hiyo kitu ni nothing. Kwa hiyo unabidi unaweza ukatengeneza tu, unatengeneza kitu simple, lakini hakikisha hicho kitu kina create ka story fulani humo ndani. Na ndio maana ukiangalia hizi scene zangu ambazo nimezitengeneza, nimejaribu kuingia online nikacheki zile photography zile za space. Ukiandika tu space photography, manake utaona zile mapicha picha yale ambayo NASA wanakuwa wakipiga kuonyesha solar system. Kwa hiyo unakuwa unapata idea jinsi gani wao wanavyo create story kupitia hizo photography zao ambazo wanapiga katika space au angani huko.
Umeona? Lakini pia ukiangalia hata movies baadhi unaweza ukaona kwa mfano kama scene kama hii hapa, hii namba 1, nimeweza kuwa inspired na logo ya Universe inavyoanza, Universe Studio inavyoanza, inakuwa inaonekana hivyo. Lakini hizi pia ni kutokana na nani, ukiandika tu Google inakuletea idea na inakuwa ni starting point ya kupata inspiration. Watu hawajui kwamba hivi vitu huwezi kutengeneza from scratch tu bila kuwa inspired, bila kupata kitu ambacho ni kama kichochezi ambacho kitakufanya wewe create. Kwa hiyo kutafuta kitu kwa ajili ya kukuinspire sio wizi. Wizi ni kuchukua kazi ya mtu na kufanya kusema kwamba hii kazi nimefanya mimi, huo ndo wizi. Ila kuchukua kazi ya mtu na kuitumia kama reference, kama inspiration ni kitu ambacho kwenye design kipo na kinaruhusiwa kutumika. So baada ya kuongea maneno machache, hii ndio jinsi nani sequence jinsi nilivyozipanga panga kwenye timeline yangu, na hii project file nitaitoa hapo kwenye maelezo ya video utaona nimeandika hapo link, unaweza ukaandika. So nadhani wengi sana mtakuwa mnatamani kuona, oh, huyu jamaa amewezaje kutengeneza haya madunia, ameyatengenezaje? Nadhani wengi sana ndio mnasubiri kuona kitu kama hicho. So nilichokifanya ni kwamba nilitafuta audio. Kwa hiyo tuassume hii ndo audio ambayo nitaitumia. Umeona? Kwa hiyo nilichofanya, nilichukua nikaitengenezea composition kama hivi. Umeona, ni unaichukua unaidondoshia kwenye nani hii hapo. Kwa hiyo inatengeneza composition. Baada hapo nikaenda kwenye composition settings. Nilipoenda kwenye composition settings nikasema nataka hii hapa size hii hapa ambayo ni sawa tunakusema 24 frame per second. Kwa nini nimetumia hii? Na hii ndo standard ya film. Cinematic zote, video ambazo au movie ambazo ni cinematic zote zinatumia 24 frame per second au 23.9 per second. Wale wa music video wanatumia 25, umeona. Wale wa nani hii, wale wa mambo ya habari nini wanatumia hii 30 frame per second. Kama una interview kama nini wanatumia hii. Na wale wanaotengeneza video za slow motion, umeona, wanatumia hizi kuanzia 60 na kuendelea. So it depend. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaweka hivi, nikaweka okay. Kwa hii ndio ikawa ndo master scene yangu hii. Baada ya hapo nika expand audio, nilivyo expand audio yangu niweze kuona waveform. So cha kwanza kabisa ambacho nikifanya baada ya kuexpand hii, maana na play audio yangu, then natafuta sehemu ambako audio inakuwa ina hits, yani kuna sehemu ambako kuna transition ya audio. Ya hapo naona kuna hit. Kwa hiyo maana yake ninachotakiwa kukifanya ni nini? Nikaa na create solid, kisha create solid labda naweka rangi, let's say assume naweka labda rangi nyekundu kama hivi, na afu naipa jina labda scene labda 01, kisha hapa naikata, nabonyeza control D, nasogeza mbele. Kwa naenda kwenye layer solid settings, nabadilisha labda naweka rangi hii, kwa hiyo inakuwa inaenda hivi. Hapa tena ina maana inakuja composition nyingine, kwa nabonyeza control D, umeona hii labda layer solid settings, labda nabadilisha rangi, naweka hivi, naweka new. Kwa hiyo inakuwa inaenda hapo hivi na hivi. Kwa hiyo ninachofanya naangalia, ukibonyeza kwenye hivi vidude hapa uka expand, unaweza ukaona kwamba hii duration yake ni hii hapa, duration yake ni hii frame 161. Kwa hiyo naenda new composition, umeona, alafu naipa scene labda 01 kama hivyo. Lakini kwenye composition settings hapa kwenye time manake naweka 0 0, au unaweza tu ukaandika frame ngapi, manake ni 161.
Koneka okay. Kwa maana yake hii ina urefu wa 161. Na unapataje frame? Ukibonyeza control ka click hapa inakuonyesha dakika, lakini ukiclick tena kuonyesha frame. Kwa maana yake scene moja itakuwa na frame hizi hapa. Kwa utaenda tena kwenye scene ya pili utaangalia nayo ni hii hapa ina frame 169, lakini maana yake ni frame 170. Kwa nitaenda new composition. New composition hii nitaipa jina scene 02, kisha ni hii itakuwa 170. Kwa nitafuta hapa nitaandika 170, nitaweka okay. Kwa hii scene ya pili itakuwa ni frame ya nani frame 170. Kwa tu assume frame 1 nilifanyaje kuyatengeneza yale madude? Kwa nilichofanya nika right click nikasema new, nikaenda solid, afu nikaipa jina earth. Unaona kama hivi. Baada hapo nikaenda kwenye effects, nikaenda video copilot, nikasema VIDEO COPILOT ORB. Hii ni plugin ambayo ni free, unaweza tu ukaidownload free, inapatikana. Ukiingia tu ukiingia Google kaandika tu VIDEO COPILOT ORB kama hapa inavyoweza kuonekana. Kingine nilichokifanya nika create camera. Kamera nikaweka milimita 35, nikaweka okay. Umeona. Kingine nilichokifanya nika create light. Kwa light nikatumia parallel light, kwa sababu parallel light inatoa mwanga kama jua linavyowaka. Kaweka okay. Kwa unaweza ukaona hapo. Kwa nitatia tiki huyu, kisha nitashikilia control huku navuta huyu hivi. Umeona, kutengeneza kivuli fulani hivi. Yeah, ni kama hivi. Fit. Labda niweke 100% uweze kuona. Kutoka kwenye kota nitaweka full niweze kuona full resolution. Sasa tukienda kwenye Earth unaweza ukaona hapa kuna sphere na setting tofauti tofauti, rotation nini na nini na nini. Nikaenda kwenye maps, nilipoenda kwenye maps inabidi niweke maps hapa, maana yake ni zile textures. Umeona? Kwa hiyo nikaenda kwenye asset, nikaenda kwenye hizi nani hizi earth texture map. Nitaziweka hapo kwenye link, utaweza kuzidownload. Umeona kama hivyo. Alafu nikachukua nyingine, ni hizi nikaziweka hapa hivi. Kisha nitazizima. Kwa hiyo nitaenda kwenye Earth effects control, nikaenda kwenye diffuse layer, umeona? Kwa hiyo nikaenda kwenye earth diffuse kama hivyo unavyoweza kuona. Kingine ambacho nilichokifanya ni kwamba kwenye bump map nikaenda nikaweka normal kama hivyo unavyoweza kuona. Alafu kwenye illumination layer nikatumia earth illumination kama hivyo. Na kwenye glossiness nikatumia 6K earth glossiness kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo hapa utatia tick use normal map kama hivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye earth ukizoom unaweza ukaona earth yetu ilivyo Tanzania, unaiona hii. Ukirotate unaweza ukaona vitu kama hivi. Kingine ambacho nilichokifanya ni kwamba nikaenda kwenye sehemu ya illumination, manake itoe mwanga. Kwa hiyo unaweza ukaona nawasha taa hapa hivi. Manake nini? Manake ni kwamba hii plugin ni noma sana. Manake huku ni usiku, kwa sababu jua letu linatokea huku lina Afrika. Manake huku ni usiku. Kwa kama ni usiku taa zinafanyaje? Zinawaka. Na uzuri ni kwamba unavorotate hivi Afrika nako kuna sehemu kutakuwa kunafanyaje? Kunakuwa kuna taa huku kunakuwa kweupe kama hivyo. Yeah, na vitu kama hivyo. Uzuri pia unaweza ukacontrol hii mwanga uweze kuna ni hii, kuna sehemu nyingine huku, kwa nitapunguza illumination kidogo kwa sababu kuna sehemu nyingine Afrika taa zimewaka wakati kuna giza. Umeona kama hii, umeona. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilichokifanya.
Vingine kuna vitu kama bump fall off, umeona unaongeza line huku ya kwenye nani hii hapa, kwa hiyo nitaacha hivi hivi. Kuna setting nyingi nyingi tu, lakini nataka tu nikuonyeshe tu kwa haraka haraka. Umeona kama hivyo. Kingine ambacho nilichokifanya jinsi nilivyotengeneza mawingu, nilienda hivi, nilienda kwenye layer, new solid, kisha nenda new solid, nikaipa jina clouds hivyo, nikaenda kwenye effects VC OB kama hivyo. Kwenye maps inabidi niweke na ninyi nyingine hapa, lakini nataka kuwe na mawingu. Kwa hiyo nilichokifanya nikaenda kwenye clouds, nika right click, nikasema pre-compose, afu nikaipa jina alpha kama hivi. Kwa nika double click, unaweza ukaona haya mawingu yetu yana weupe yana weusi. Sasa sisi tunataka tu mawingu yawe meupe tu, weusi tuutoe. Kwa uzuri kuna effect fulani hivi inaitwa plugin inaitwa extract, yeah, hii hapa. Kwa nikaichukua nikadondoshea kwenye clouds, maana yake nataka niondoe huu weusi. Kwa hiyo nilichokifanya nika slide huyu kwenda huku hivi. Ta slide mpaka utakapoona hapo fresh. Kwa nadhani ni slide mpaka hapa hivi, kisha nikamchukua huyu nikamslide kwenda hivi. Umeona? Kwa hiyo ukiweka transparency unaweza ukaona mawingu yetu baki weupe. Kwa hiyo nikarudi kwenye scene 2, scene 1 kama hivyo, nikaenda kwenye clouds, nataka yawe makubwa kidogo, kwa hiyo yawe juu ya nani ya dunia, kwa hiyo nikaweka 201. Niliweka 201 kwenye diffuse layer, nikasema nataka iwe alpha kama hivyo, unaweza kuona mawingu yanaonekana. Na kwenye bump nikasema use alpha, umeona kama hivyo. Lakini bump intensity yake ni kubwa, kwa hiyo nitapunguza kama hivi. Kingine nilichokifanya nikapunguza glossiness, specular nikapunguza kama hivi. So hapo ni kwenye upande wa mawingu, lakini pia kingine nilichokifanya nikaenda kwenye color correction, nikaenda nikasema nadhani niliweka maeneo ya kwenye clouds, right click nikasema color correction, nikaenda curve, maana yake nikatia tiki kwenye alpha, maana yake nataka mawingu ya pop kama hivyo, maana kama hivyo. Kingine nikaenda kwenye color correction, nikaenda tint, nilivyoenda tint kwenye sehemu ya black nikaweka rangi ya bluish fulani hivi, haitakiwe totally blue kama hivi, yeah, kama hivyo yeah. Kingine nilichokifanya nikabonyeza control D zikawa mbili, huyu wa juu nikamzima, nikaja wa chini yake huyu. Nilichokifanya ni kwamba nikaenda kwenye tint nikaweka black kama hivi, kwenye white napo nikaweka black kama hivi, kisha nikaenda kwenye effects nikaenda kwenye blur, maana iwe soft, kwa hiyo nikaenda blur Nikasema repeat edge pixel, kisha radius nikiweka kama 1.6, manake iwe soft kidogo. Kwa hiyo nilivyokuja kuwasha hivi, kivuli chetu kina nini kivuli, yani mawingu yanakuwa na kivuli kama hivyo unaweza kuona. Sawa. Kingine nilichokifanya ni kuweka ile layer juu ambayo ina nani hii, lakini kuna vitu ambavyo nilivifanya kuonyesha kwamba hii iwe kidogo iwe smooth. Nilichokifanya ni kwamba pembeni humu kwenye advanced option nikaongeza kidogo, yani shrink pamoja na hii dunia kwa kama hivi, na huyu naye hivyo hivyo. Nikaenda advanced option, oops, 0.01, huyu naye hivyo hivyo. Sawa. Kwa unaweza ukaona ina shrink, kwa inaonekana more realistic kama unavyoweza kuona. Kingine ambacho nilichokifanya ni kutengeneza ile nani hii. Kwa nikaenda layer solid, oops, nikaenda layer new solid, afu hii nitaipa jina atmosphere, atmosphere kama sikosei. Nikaenda kwenye effects, video copilot, ORB kama hivyo, nikawasha illumination kama hivi, nikabadilisha rangi, nikaweka blue fulani hivi kama hivi. Nikaenda kwenye specular nikaweka 0, kwenye diffuse nikaweka 0 napo, umeona kama hivyo unaweza kuona. Lakini nikaenda kwenye sehemu ya illumination option, umeona fastness, manake na ipush hii iweze kuwaka kwa pembeni, alafu kwenye bias napo ni hivyo hivyo kama hivyo unavyoweza kuona. Yep. So kwa sababu jua linawakia kwa huku, nitabadilisha kwanza kutoka kwenye normal nikaenda nitasema screen. Kwa unaweza ukaona kuna blue fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo jua kwa sababu linawakia huku, ngoja tuliadjust jua letu liweze uweze kunielewa. Sometimes ukiona ngumu kucontrol camera, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye one view, nenda kwenye two view kama hivi, kisha anza kulizungusha ili mpaka utakapoona ina nani hii, mpaka utakapoona inakaa vizuri. Labda tuyazime kwanza mawingu uweze kuona kama hivi, jua letu hivi, umeona kama hivi. Yep. Kwa hiyo nimewaka kwa upande. Kwa hiyo nitaenda nitabadilisha view, nitaweka one view kama hivi, nitaenda fit kutoka kwenye quarter nitaweka full ili niweze kuona full resolution inaonekanaje kama hivi. Kwa hiyo nikirudi kwenye atmosphere, maana yake nikienda kwenye light and shadow contrast, nadhani ni hapa ya iwake upande mmoja, lakini pia kwenye illumination nao nitaongeza kama hivi, mathalan tuweke 6 kama hivyo, lakini blue nitaongeza bluish, blue kali kidogo kama hivi, umeona. Kwenye light contrast kama hivi, na kwenye sawa tutaweka hapa labda 7 hapa pamoja, yep, kama hivyo, manake tumeweza kukata huku kusionekane, manake kwenye mwanga huku, kwenye nani, kwenye mwanga huku ndo kuwe na ile atmosphere inakuwa inaonekana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo iko very simple. Kingine ambacho nilichokifanya nikaenda kwenye layer hii nimeselect, nikaenda kwenye effects, nikaenda stylize, Nikasema glow, manake iwe inawaka kidogo kwa mbali. Kwa hiyo nitapunguza intensity, labda nitaweka 0.4, manake ni 0.4 kama hivyo. Hapa nitafanya hivi, nitaweka labda 90. Hapa nitafanya kama hivi, labda hapa nitaweka 100 kama hivi. Ndio kitu ambacho nilichofanya. Kwa hiyo ukija ukiwasha na mawingu, yep, kama hivyo. Lakini kwenye mawingu napo inabidi tuyakate. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni ufanyaje? Nitaenda solo, solo clouds kama hivi. Nitakachokifanya nitaenda kwenye illumination, maana yake nitaongeza illumination kama hivi, labda nitaweka 5. Kisha nitaenda kwenye illumination option. Nitakachokifanya nitaenda kwenye bias, nitaweka 7, nitaweka 1, ona kama hivyo. Au unaweza ukacopy settings za kutoka kwa huyu ukazihamishia, yani kwenye settings za huyu ukabadilisha ukazikopi hapa. Manake nini? Nita delete kwanza hii layer ya mawingu na hii nitaidelete kama hivi. Nitabaki tu na hii earth. Kwa nitakachofanya nitabonyeza control D kama hivyo kuduplicate, kisha nitasema huyu solo. Umeona, afu nitaenda kwenye maps sasa ndo nitabadilisha earth, nitaweka clouds kama hivyo. Unaweza ukaona imekata vizuri. Kwa hiyo nitaipa jina labda tuwashe na hii tuweze kuona iko poa. Kwa hiyo nitaipa jina earth clouds kama hivyo. Nitabonyeza control D tena, earth clouds. Hii nitaipa jina earth cloud, alafu nitaipa jina shadows. Umeona? Kwa sasa nitaenda kwenye effects, nitasema nitaenda kwenye blur, lakini kabla blur tutaenda kwenye color correction, tutaenda tint, kwenye white utaweka black kama hivi. Ukishaweka black utaenda tena kwenye effects, utaenda kwenye sehemu ya blur, fast blur, utasema repeat edge pixel, afu hapa nitaweka 1.6 kama awali kama hivyo. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo ukija ukiwasha na dunia yako kama hivyo, umeona, ukawasha na hizi layer nyingine kama hivi. Yep, kwa hiyo unaweza ukaona kama hivi inavyoweza kuonekana. Kingine cha mwisho ambacho nilichokifanya ni kwamba tunabidi tutengeneze mazingira ya nyuma huku. Kwa nilichokifanya nikaenda kwenye layer, new solid ground kama hivyo unavyoweza kuona. Nikaenda kwenye effects, video copilot, nikasema orb, maana ikawa hivyo, lakini kwa sababu hii nataka iwe kama background nitaipa ukubwa sana. Kwa hiyo nitaandika 20,000 kama hivi. Kwa hiyo litakuwa bonge la duara kiasi kwamba hatuwezi kuona. Kwa hiyo baada ya font nitasema ionekane back, manake ionekane kwa ndani kama hivyo. Kwenye maps nitabadilisha, kwenye diffuse nitaweka star. Kwa hiyo nitatafuta nani yangu ambayo imeandikwa star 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 star, ya hii hapa hii star. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna nyota nyota hivi, lakini unaweza ukaona kuna nyingine zimekuwa stretched vibaya, nimetanuka. Kwa uzuri plugin unaweza ukaenda kwenye UV map ukabadilisha ukasema box, na kwenye repetition nitabadilisha, nitaandika 5 5 kama hivi, au unaweza ukaweka 3 au 2, inategemea sasa na ukubwa wa nani yako kama hivyo unaweza kuona. Kisha nitaishusha chini kabisa, nikaweka chini, maana unaweza ukaona kuna kuwa na vinyota.
Kingine nilichokifanya nikaweka overlay ya blue, maana yake nikaenda kwenye haze, blue haze, blue haze, blue haze, blue haze. Ya hii hapa nikachukua nikaiweka juu ya background. Hivyo inakuwa ya blue, lakini nikabadilisha blending mode nikasema iwe screen kama hivyo. Unaweza kuona kwa kunakuwa kama kuna blue fulani hivi, lakini blue unaweza ukabadilisha ukae upande wa huku kwa sababu kuna giza. Kwa hiyo nikaenda layer, transform, flip horizontal, kwa maana yake inakaa kwa huku hivi, unaweza ukaona. Pia nikaenda kwenye background ambayo ni hii, nikaenda kwenye effects control, kisha nitaenda kwenye sehemu ya rotate. Unaweza ukaona naweza nika rotate kama hivi, sawa. Nadhani hapo utakuwa umeelewa jinsi nilivyofanya. So kwenye kufanya animation nilichokifanya, nimeenda kwenye kamera, nikasema labda hii ndo nataka iwe starting point yangu, kwa nitabonyeza A, maana yake ije point of interest, alafu nitabonyeza shift P niweze kupata position na point of interest kwa wakati mmoja. Nikaweka keyframe, nikaenda mpaka frame yangu ya mwisho ambapo ndo mwisho wa animation yangu. Nikachukua camera tool, nika zoom in, umeona, afu nikatafuta position ambayo ni nzuri, labda Afrika inaonekana vizuri, labda tuseme Afrika iko maeneo ya hapa, ya kama hivi, sawa. Kisha nitaisogeza huku hivi, labda hapa hivi. Lakini kitu ambacho sija nani hii, labda tuache tu hivi, nitaka ni rotate light, lakini acha tu hivyo hivyo. Kingine ambacho nitakifanya ni kwamba inaenda inaenda kama hivyo, unaweza ukaona, sawa. Lakini pia kumbuka na ile dunia tunaweza tukairotate. Kwa nitaenda kwenye ORB, nitaenda kwenye rotation, nitaweka keyframe, nitaenda kwenye clouds, nitaweka keyframe, nitaenda kwenye clouds tena nitaweka keyframe, kisha nitapeleka mpaka hapa hivi, nitaandika labda hapa 3, unaweza ukaona na rotate, na hapa 3 na hapa 3 kama hivi. Haya. Kwa hiyo ukiplay ina rotate na ina rotate hivyo, very smooth. Na unapofanya animation ya vitu vikubwa kama hivi, animation yake inabidi iwe slowly, kwa sababu katika physics vitu ambavyo ni vikubwa vinakuwaga na vinatembea taratibu taratibu kuliko vitu vidogo. Kwa hiyo usije ukafanya zile, yani ukeka keyframes zikawa zinaenda haraka haraka. Umeona kama hivyo. Kingine ambacho unaweza ukafanya ambacho kinaweza kikaongeza thamani, unaenda layer, new solid, labda ukaipa jina sun, ukaiweka juu ya planet, ukaenda kwenye effects, video copilot, ukasema optical flare kama hivyo. Kutoka kwenye normal ukasema iwe add kama hivi. Ukaenda kwenye option, nika clear all, yes, nikaweka hii, nikaweka okay. Kisha huyu nitamweka hapa hivi, manake sun, lakini nitaongeza scale, manake iwe kubwa, mwanga ujae kote kama hivi, umeona. Lakini kwa sababu ina haribu Contrast ya planet, kwa nitatafuta njia nzuri, naweza nikaiweka hata chini ya sayari kama hivi, yeah. Kwa nitaenda kwenye sun, umeona, nitaweka keyframe position na hapa, kisha wakati naenda hadi huku hivi nita click labda maeneo ya hapa hivi, umeona hivi kama hivi. Kwa hiyo nayo inakuwa inafuata dunia inavyo rotate kama hivi. Pia unaweza ukafanya color correction kidogo, maana yake utaenda kwenye effects, new adjustment layer, ukaiweka juu ya planet kama hivi. Utaenda kwenye effects, ukaenda kwenye color correction, ukaenda kwenye curve, umeona, labda utaenda kwenye alpha, utaweka pointi zako tatu, utaboost kidogo kama hivi, unaona kama hivi, kuwe na more contrast. Utaenda labda kwenye green, utaweka keyframe kama hivi, labda utaweka hivi kidogo kidogo tu, so too much kidogo. Utaenda kwenye blue, utaweka keyframe kama hivi, boost blue hivi, yeah. So hivyo ndivyo jinsi nilivyofanikisha kutengeneza. Kwa hapa unakuwa umetengeneza sayari moja kama hivi, na uzuri wake wa After Effects unaweza ukaenda kwenye project, ukaenda labda ni hii scene yako orbit Earth, ukaiduplicate mpaka zikawa labda 10, kisha unabadilisha tu style ya keyframe na animation na unapata kitu kama hicho. So guys, asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kutembelea kwenye link hiyo ambayo unaweza uka download hivi vitu na ukaanza kuchungulia zaidi kwa kujifunza. Lakini pia usisahau kwa nina platform ambayo kunakuwa na exclusive tutorials ambazo unaweza ukalipia. Kuna kulipia $1 kwa mwezi ambayo ni sawa na shilingi 2400. Unakuwa unaangalia tutorial, unaweza uka download scene file, unaweza uka download vikorokoro kibao. Lakini pia unaweza ukalipia $5 kwa mwezi ambao ni sawa na shilingi 12,000, au unaweza ukalipia $10 ambao ni shilingi 24,000 kwa mwezi, na ukaangalia vitu kibao ambavyo kwenye YouTube huwezi kuvikuta wala sehemu nyingine huwezi kuvikuta. So asante sana na wakati mwingine.